Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz, shemeji yake Zuchu, ameweza kujitokeza kwa Juma Lokole na kutia neno kuhusiana na video ya Zuchu kuwa amempelekea Diamond zawadi. Na Diamond Platnumz pia kupitia akaunti yake ya Instagram akawa ameposti hizo video ambazo Zuchu kaweza kumletea zawadi ya kanzu, sandals, perfume kwa ajili ya Idi. Umenipata vizuri, na kuwa ameandika na kiujumbe cha kumsifia kweli kweli Diamond Platnumz kwamba roho wangu, roho yangu, rafiki yangu, anasema akasema kwamba hiyo black kanzu means elegance, restraint, elegance, restraint, wealth and power. Na akasema na kuombea kwa Mungu akufutia madhambi yako yote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kupitia dua zako. So akaandika kiujumbe fulani hivi, nadhani ishakuletea. Sasa Romy Jons ambaye ni kaka wa Simba Ramasimba ameshindwa kuvumilia. Ameona jinsi ambavyo Zuchu anajitoa kwa Diamond Platnumz, anaona jinsi ambavyo Zuchu anamjali Diamond Platnumz, anaona jinsi ambavyo Zuchu anampenda Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz mpaka sasa bado hataki kumuoa Zuchu, kitu ambacho Romy Jons amesema hapana jamani, hapana jamani, hata kama lakini Zuchu inatakiwa Diamond amuoe. Hapana jamani, hii imetosha. Ambapo Romy Jons anajiuliza au kuna tatizo gani jingine ambalo linamfanya mpaka Diamond Platnumz asimuoe Zuchu? Mbona mtoto anampenda sana? Romy Jons amekuja na kudai kwamba Diamond amuoe mtoto wa watu jamani, kwani kuna shida ipi? Diamond amuoe mtoto wa watu jamani, kwani shida ipo wapi? Unaona bwana, so hiyo ni comment ya Romy Jons kwa Juma Lokole. Anasema Diamond amuoe Zuchu jamani, kwani shida iko wapi? Kwa sababu mtoto anajitoa, mtoto anajinyima, mtoto anamjali, mtoto anampenda, lakini why jamaa hataki kumuoa. So anasema kwamba bwana Diamond Platnumz amuoe Zuchu jamani, kwani shida ipo wapi? Huyu akaja akasema shida ni wewe shemeji cha umbea. Eti shida ni wewe shemeji cha umbea. Kwa sababu kwamba usiku wote huu shemu hujalala, hiyo ndoa inatoka wapi? Usiku wote huu shemeji hujalala, hiyo ndoa inatoka wapi? Yakaja akasema tatizo ni mama Dangote, tatizo ni mama Dangote. Yakaja akasema pia kwamba auzeshwe ndoa ya mkeka tu, maana huba limejaa kopa. Zuchu kwani huna wajomba wamtegeshee Diamond Platnumz akoe ndoa ya mkeka. Unaona bwana, so huyu hapa manake anasema kama Diamond anachenga chenga basi apigishwe hata ya mkeka. Apigishwe hata ya mkeka. Huyu hapa anasema kwani Zuchu huna wajomba ili Diamond Platnumz ategeshwe, mumtegeshe muweze kumpiga ndoa ya mkeka. Yakaja akasema kwamba Romy Jons kaka mkubwa, peleka akishika uchumba kwao na Zuchu. So hapa anasema kwamba bwana Romy Jons, kama kweli umedhamiria hiyo kitu basi beba posa peleka kishika uchumba kwao Zuchu. Kwa sababu kwamba tatizo kumpenda mtu asiye kupenda ni changamoto. Bora mwanaume akupende, sio mwanamke umpende alafu mwanaume hajakuelewa, ni tabu. Alafu mapenzi ya dawa yana kazi kubwa sana kuyapepelea. Diamond Platnumz sio chaguo lake huyo binti, anaishi kwa madawa na visomo vyote kwamba na visomo yote kwa yote, ndoa anapanga Mungu sio binadamu. Alivyomtoa shoga yake na yeye atapata wa kumtoa, aone inavyouma. Laana ya kukatisha mapenzi ya watu inamtafuna. So manake hapa anamaanisha Aaliyah huyo kwamba bwana Zuchu alimtoa Aaliyah kwa Diamond ambaye Aaliyah pia ndo alikuwa shoga yake na Zuchu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mapenzi yanauma.
Na machozi yale ya Aaliyah ndo yanayomtafuna Zuchu. Machozi yale ya Aaliyah ndo yanayomtafuna Zuchu. So huyu hapa anaenda mbali zaidi, anasema Zuchu na yeye atapata wa kiboko wake wa kumtoa, na yeye aone raha ya kutolewa, aone raha ya kutolewa kwa mtu ambaye anampenda. Mapenzi yanauma, mapenzi yanatesa sana. Huyu akaja akasema kwamba na hawa ndo mashemshem. Na hawa ndo mashemshem wanafiki kama nini. Yakaja akasema kwamba malipo hapa hapa duniani, mtu alikuthamini kiasi, alikuthamini kiasi alafu na kwamba alafu ukaamua kumbebea bwana wake, huyo hawezi kubarikiwa ndoa. Zuchu mpaka amuombe msamaha Aaliyah. Anasema kwamba ogopa mtu kukutendea wema na kumlipa mabaya. Majibu ndiyo kama hayo. Majibu ndo kama hayo. Kwamba atahonga sana bwana mpaka atachanganyikiwa. Ndoa ataishia kuisikia kwenye redio. Malipo ni hapa hapa duniani. So ya hapa maana yake watu wameanza kukazia kwamba bwana ni laana ya Aaliyah ndio inayomtafuna Zuchu. Laana ya Aaliyah ndio inayomtafuna Zuchu. Hakuna kingine kile. Huyu akaja akasema pia kwamba bado hajamaliza kuchagua Diamond Platnumz, bado hajamaliza kuchagua. Yakaja akasema Romy Jons, tatizo ni wewe, pwagu na pwaguzi. Anasema kwamba yani friji haligandishi. Yakaja akasema jirani zako kwani Zuchu, kwamba jirani zako kwani Zuchu ana maana gani huyo? Yakaja akasema shida agano alilopewa mdogo wako kwamba asioe ndo linalo msumbua. So watu wameanza kuhisi kwamba labda Diamond Platnumz ana maagano fulani ya kutoa.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.